Shalom. Mungu akubariki popote pale ulipo, na karibu katika kipindi chetu cha Wana wa Mungu ambacho tupo hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na hasa masuala mazima yanayohusiana na uongozi. Yeah. Na siku ya leo tutakuwa tunaangalia kipengele cha kulitambua kusudi la Mungu maishani mwako. Mungu anawaza nini kuhusu wewe na Mungu ana mpango gani juu yako? Na ngoja nisome kitabu cha Mithali.
Amen.
Mithali sura ya 19
Amen.
mstari wa 21. Biblia inasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Amen. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana au kusudi la Bwana ndilo litakalo simama. Haleluya.
Amen.
Wow. Nakumbuka siku moja nilikuwa napita njiani nikamwona nguruwe amefungwa kamba. Amefungwa kamba mguuni. Lakini ile kamba ilikuwa imefungwa kiasi kwamba yule nguruwe anapotaka kutoka kwenye ile kamba anaumizwa pale mguuni. Kwa hiyo ile nguruwe mara anapotaka kutoka anaumizwa, anapotaka kutoka anaumizwa. Kwa hiyo ikafikia kipindi sasa akakata tamaa, hawezi tena kutoka kwa sababu akijaribu tu anaumia. Anaona vyakula vitamu pale lakini hawezi kutoka kwa sababu akijaribu tu anaumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wow. Katika uongozi kitu cha kwanza cha kujua ni kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa uongozi katika jamii tulionayo.
Amen.
Pengine kuliko uhitaji mwingine ambao tunadhani tunaweza tukawa tunao. Tunahitaji sana uongozi. Haleluya. Sema siku zote kwamba tunahitaji viongozi wengi kuliko hata wanasayansi, kwa sababu mwisho wa siku kauli ya mwisho itatoka kwa kiongozi na sio kwa mwanasayansi. Mwanasayansi anaweza akajua nini cha kufanya lakini hana ushawishi. Kwa hiyo ushawishi utahitaji kutoka kwa kiongozi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo somo kama hili la uongozi ni muhimu sana, lakini kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba uongozi unamhusu kila mtu. Hakuna mtu ambaye sio kiongozi.
Amen.
Kila mtu kwa namna moja ama nyingine anatuongoza na anatupeleka sehemu fulani. Unaweza kawa umekataa uongozi, pengine kanisani kwako umechaguliwa ukakataa, au ulipewa kwenye kampuni yako ukasema sitaki vyeo, lakini hiyo haina maana kwamba umefanikiwa kuikwepa field ya uongozi. Bado inakuhusu kwa sababu kama umefungua duka bado utatakiwa utuongoze wateja wako. Sisi tupo tunakusikiliza wewe. Haleluya. Kama una familia bado unaongoza familia yako, lakini yani hamna namna ambavyo utafanikiwa kukwepa swala la uongozi.
Amen.
Kitu muhimu ni kujua namna gani naweza nikawa kiongozi bora na nikafanya vizuri katika eneo langu la uongozi. Haleluya.
Amen.
Na Yesu alishatoa tahadhari katika Mathayo 9:36 kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Haleluya.
Amen.
Lakini ukizingatia kwamba waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Haleluya.
Amen.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kujibu swali kwamba kwa nini watendakazi ni wachache wakati huo huo waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Amen.
Haleluya. Kwa nini tunakuwa na watendakazi wachache wakati katika nafasi zote za vyeo zimejaa, na tunafanyaje? Ndio lengo la Mungu kutuweka mahali hapa siku ya leo, na ndio lengo hasa ambalo unasikiliza hapa, ili Mungu akusaidie wewe uwe wa kwanza kuanzia mabadiliko. Haleluya. Anyway, wengi hatushiriki au hatutaki kujua uongozi au hatutaki kwa namna yote vile kujihusisha kwa sababu tuna maana potofu kuhusu uongozi. Nikukumbushe tena, uongozi sio cheo, ila cheo ni nafasi ya wewe kuonesha uwezo wako kuongoza.
Amen.
Uongozi sio ushawishi. Unaweza ukatushawishi na bado tukawa tunaona kwamba hufai kutuongoza. Kwa uongozi ni zaidi ya hivyo. Na nikasema kwamba uongozi ni matokeo ya ushawishi ambao mtu anakuwa nao kwa watu wengine kutokana na harakati za yeye kulifuata kusudi la Mungu kwenye maisha yake kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu kwa manufaa ya watu. Haleluya.
Amen.
Sasa neno muhimu hapo na ambalo nataka tuanze nalo leo ni neno kusudi la Mungu.
Hichi ni kitu kigumu sana, kusudi la Mungu. Kwani mimi nilizaliwa kufanya nini? Kusudi la Mungu nitalijuaje? Limejificha wapi? Haleluya.
Amen.
Wow, niseme hivi, hatua ya kwanza kuelekea kuwa kiongozi ni kulifahamu kusudi la Mungu, kwa sababu wewe ni kiongozi katika lipi sasa? Utatuongoza sisi katika jambo gani? Kwa hiyo kusudi la Mungu ndiyo hatua ya kwanza ya kuelekea kulifahamu au kulijua vizuri swala la uongozi. Na kusudi la Mungu linajibu maswali magumu sana katika maisha yetu ambayo tunayo na ambayo kwa kuto kuyajua maswali yake wengine wameharibu maisha yao. Kusudi la Mungu linajibu kwamba kwa nini ulizaliwa mwanamke au ulizaliwa mwanaume.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu kwa wewe kuzaliwa mwanaume, wewe kuzaliwa mwanamke. Wengine kwa kuto kujua hilo kusudi la Mungu wana abuse, wanajaribu kujibadilisha jinsia. Wengine wameshindwa, wanabadilisha tu mavazi, anataka aonekane kama yeye ni mwanaume, anataka aonekane kama yeye ni mwanamke, lakini kimsingi hajui kusudi la Mungu juu ya yeye kuwa mwanaume na juu ya yeye kuwa mwanamke, na ndio maana anaona kwamba kuwa mwanaume au kuwa mwanamke ni mbaya kwake. Haleluya. Kwa hiyo uongozi unajibu swali, kwa nini mimi nilizaliwa mwanaume?
Amen.
Eh? Kusudi la Mungu litakupa jibu. Lakini pia kusudi la Mungu litakupa jibu, kwa nini ulizaliwa labda Mwafrika? Wengine wanahangaika, wanapaka madawa, wengine yanawagomea, wanateseka mno kwa sababu anajaribu kuto kuonekana lakini kumbe hajajua katika ile rangi pia kuna kusudi la Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kusudi la Mungu linajibu kwa nini ulizaliwa mwanamke? Kwa nini ulizaliwa mwanaume? Kwa nini umezaliwa Mwafrika? Kwa nini umezaliwa Mtanzania labda? Kwa nini usiwe Marekani? Wengine wanatamani ni bora ningezaliwa mbwa Ulaya na nimekuta naye anaongea nikasema shida kweli kweli. Tatizo ni kwamba hajajua nini kusudi la Mungu.
Kusudi.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kitu muhimu sana. Kusudi la Mungu linajibu swali kwa nini. Katika kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 14, Mordekai ajaribu kumkumbusha Esther kwamba unajuaje kwamba wewe ulizaliwa kwa ajili ya wakati kama huu? You see? Anajaribu kumrudisha Esther kwenye kusudi halisi la yeye kuwa mwanamke, la yeye kuwa mzuri wa sura, la yeye kuwa malkia.
Oh yes.
Kwamba Esther, swala la wewe kuwa mzuri, swala la wewe kuwa malkia ni kwa ajili ya ukombozi, sio urembo tu kama urembo. No.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengine wanaanza kuabuse. Esther alitaka kidogo achepuke, ahisi kwamba swala la yeye kuwa mrembo ni ili aenjoy maisha ya ikulu, lakini akakumbushwa kwamba no, kusudi la wewe kuwa mrembo hivyo mpaka ukaingia ikulu kwa urembo, sio kwa ajili ya urembo kama urembo, lakini ni ili uweze kuwakomboa wana wa Israeli katika wakati kama huu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kitu cha muhimu kwa sababu linajibu swali la kwa nini. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunajifunza kusudi la Mungu kwa sababu ndiyo kipimo cha mafanikio yako. Haleluya.
Amen.
Tunaposema Biblia hii imefanikiwa kwa mfano, ni kwa kiwango gani imetimiza kusudi lake? Sikiliza, kama ulinunua Biblia miaka 10 iliyopita afu bado ni mpya, haijafanikiwa
Oh yes.
kwa sababu haijatimiza nini? Kusudi lake. Biblia sio urembo, si ndio?
Amen.
Yeah, haya sio mafuta ya kupaka. You see? Sio urembo. Biblia kusudi lake isomwe. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama imefanikiwa kutimiza kusudi la Mungu tutakuta imechakaa, imechorwa chorwa. You see? Kwa hiyo kusudi la Mungu ndio kipimo cha mafanikio. Kama ambavyo kusudi la bidhaa ni kipimo cha mafanikio yake, kwamba hii bidhaa imefanikiwa kwa kiwango gani, tunaangalia ni kwa kiwango gani inatimiza kusudi halisi. Kwa hiyo hata wewe pia kusudi la Mungu kwako sio kiasi gani una hela, yani mafanikio sio kiasi gani una hela, sio umeoa mke mzuri au mweusi au vipi, sio nini. Na ni kwa kiwango gani umetimiza lile shauri halisi la Mungu la wewe kukuleta hapa duniani. Hicho ndio kipimo cha mafanikio. Haleluya. Kwa maneno mengine rahisi tu ni kwamba mafanikio ni kipimo au ni kiwango ambacho umefanikiwa kulitimiza kusudi la yeye aliyekuleta hapa duniani.
Amen. Amen.
Haleluya. Natakiwa ujue kwamba au kuzaliwa afu Mungu akaanza kufikiria kwamba sasa huyu kijana sio afanye nini hapa duniani naye ashazaliwa. No. Paulo anasema kabla ya kuumbwa kwa misingi ya nchi nalitengwa kwa ajili ya kusudi.
Oh yes.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Paulo hapa chini ya nchi ilikuwa ni Harakati za kuanza kulitimiza lile kusudi. Haleluya. Kwa hiyo uongozi sasa unaanza kwa mtu kulitambua kwanza kusudi, kwa sababu ndiyo kipimo cha mafanikio. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kusudi la Mungu linajibu utoshelevu. Sikiliza, hamna kitu kingine ambacho kitakutosheleza wewe maishani mwako nje ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nilikuwa nasoma mfano mmoja wa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Cambridge. Alikuwa ni tajiri mmoja hapo UK. Sasa Cambridge alikutwa na kijana mmoja yupo anajiua kwenye maji. Yule kijana akafanikiwa katika harakati zake kumuokoa yule Cambridge, lakini alipambana naye sana kwa sababu Cambridge alikuwa anataka afe, alafu yule kijana anataka amuokoe. Sio, unajua mazingira kama haya. Yaani unamuokoa kwenye maji mtu ambaye yeye hataki kukoka kwenye maji. Lakini alipofanikiwa akafanikiwa kumtoa nje. Basi akawa ameita ambulance na nini imsaidie. Cambridge akaanza kumlaumu yule kijana, kwa nini umenisaidia mimi nisife? Akapata shock. What? Ndio. Kwa sababu mimi kwa makusudi yangu nimeamua kufa. Yule kijana akawa anashangaa kwamba Cambridge, wewe ndio tajiri, sisi wote tunakuona wewe ndio role model. Leo tena unasema kwamba unataka ufe. Unaongea vitu gani? Cambridge akasema kwamba nimemfanya kila mtu hapa mjini awe na furaha kasoro mimi. You see? Mke wangu anafurahi kwa mke wangu, watoto wangu wanafurahi kwa watoto wangu, jamii inafurahi kwamba mimi nipo katika jamii yao, lakini mimi sina furaha. Akasema akaunti zangu za benki zote zimejaa, ila moyo wangu haujajaa. Sasa vyote hivi vya kazi gani? Haleluya.
Amen.
Kitu alichokuwa nakiuliza Cambridge ni kwamba sijalipata bado kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Hela na umaarufu na kila kitu nilicho nacho hakijafanikiwa kuziba gap la kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwenye maisha yako ndiyo kitu pekee ambacho kitakupa raha kwenye maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana somo kama hili ambalo litakusaidia wewe uweze kulitambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunajifunza somo kama hili kwa sababu kusudi la Mungu ndio mahali pekee ambapo ni sahihi kusimama unapotaka kufanya uchaguzi wa kimaisha. Kusudi la Mungu pekee ndio mahali sahihi pa kusimama unapotaka kufanya uchaguzi wa maisha, unapotaka kuchagua mke au mume, unapotaka kuchagua keria, usomee vitu gani, ufanye kazi gani, uishi wapi. Ukilifahamu kusudi la Mungu alafu ukachagua kutegemea na lile kusudi la Mungu, utakuwa sahihi zaidi kuliko ukategemea vitu vingine.
Amen.
Haleluya. Mimi nawapa changamoto kwamba tumezoeshwa kwamba vijana, angalia mke mwenye tabia njema, angalia mume mwenye tabia, usiangalie sura, angalia tabia. Ndio kitu cha muhimu na cha kwanza na cha mwisho. Nikasema wow. Mimi napinga. Sisemi kwamba tabia sio ya muhimu, lakini sio cha kwanza. Kwa sababu tabia na kusudi, kusudi lina nguvu kuliko tabia.
Oh, yes.
Ni hivi, kusudi lina nguvu mpaka kuliko dhambi.
Yes.
Sasa sembuse tabia. Haleluya.
Amen.
Tabia sio kwamba sio ya muhimu, lakini ni kitu cha pili. Baada ya kwamba mtu amelitambua kusudi la Mungu kwenye maisha yake, sasa anaweza akaenda kuangalia kipengele kingine cha tabia. Lakini kwanza kusudi la Mungu kwanza. Kwa hiyo ndio mahali pa kusimama kwamba kulingana na jinsi mimi nilivyo na jinsi ninavyojiona, Mungu amenitia hiki na hiki na hiki na hiki. Moyoni mwangu kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mke ambaye ninaweza kumuoa huyu, hatutaendana huyu, mambo yake huyu ni mengi. Ana tabia nzuri, yani, lakini moyoni mwake kilichopo na kilichopo moyoni mwangu havitaendana. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kusudi la Mungu ndio mahali pa kusimama sasa unapotaka kufanya uchaguzi sahihi ambao hautakutesa katika maisha yako. Kama ni mke ni mume, basi zingatia kwanza kusudi, alafu njoo kwenye kipengele cha pili cha tabia. Sijasema sio cha muhimu, nimesema ni cha pili. Haleluya. Lakini pia usomee nini? You see? Unajua shida moja ya elimu, elimu imekuwa kama kaburi sasa la kuzika watu waishi nje ya kusudi. Haleluya. Kakitokea kakosa kadogo tu kazini, umepanic, mimi naacha kazi, nini nini. Huenda uko nje ya kusudi, na kwa sababu uliangalia upepo wa elimu, mikopo serikali inatolea wapi, kazi gani zipo mtaani, ukazama hapo. Alafu ukawa Unatembea na kajehanamu kadogo kwa sababu unateseka. Lakini kumbe ungechagua kwa kutegemea na nini? Na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ungekuwa sahihi zaidi. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua Mungu ana makusudi gani na wewe, kwa nini ulizaliwa na kwa nini upo, ni kwa sababu gani. Itakusaidia sana. Haleluya.
Amen.
John Maxwell aliwahi kusema hivi, kuna siku mbili kuu kwa mwanadamu, siku ya kuzaliwa na siku ya kujua kwa nini.
Yes.
Siku mbili.
Oh, yes.
Sio siku aliyotajirika. No, hiyo haitamsaidia sana kama akijua kwa nini alizaliwa. Haleluya.
Amen.
Oh yes. Anyway, so ni kitu muhimu sana kwako wewe kulitambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Sasa nataka niende moja kwa moja kwenye namna gani tutalitambua kusudi la Mungu, alafu tupate simu chache kabla hatujahitimisha kipindi chetu. Njia ya kwanza ya kujua kusudi la Mungu, angalia ni kitu gani kinakupa motisha katika jamii. Ni kitu gani ukikisikia unasikia kama moyo unarukaruka? Je, ukiwasikia wanasiasa wanasema ndugu wananchi, unajisikia moyo unarukaruka? Au ukitusikia sisi tunasema haleluya? Ni kitu gani kinakupa motisha zaidi katika mambo yanayokuzunguka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke Suleiman amesema kwamba shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Sasa neno litakalosimama anamaanisha kwamba halitayumbishwa. Yaani wewe ukienda kushoto lenye liko pale pale, ukienda kulia lenye liko pale pale. Nimetoa mfano wa yule nguruwe aliyekuwa amefungwa. Akienda kushoto kamba ya bosi wake iko pale pale. Akienda kulia anaumia yeye, ila kamba ya bosi wake iko pale pale. Nilimhurumia yule nguruwe kwa sababu alikuwa anaelekea kukatika kile kinani cha chini. Ile kwato yake ya chini, kile kiganja. Lakini shauri la bosi wake ndio linalomsumbua. Haleluya. Niseme hivi, shauri la Bwana pia litasimama. Haijalishi utaenda kushoto wala kulia. Kwa maneno mengine, shauri la Bwana litabaki kukupa motisha. Utazunguka kote, utazunguka, ukilisikia tu utasikia kitu kama kinaluka moyoni. Huenda hilo ndio shauri la Bwana kwenye maisha yako na ndio kusudi ambalo unatakiwa ulitafute. Lakini kutokana na changamoto za maisha umeelekea wapi sijui huko, unaanza kupata shida. Haleluya.
Amen.
Lakini kitu gani kinakupa kero kwenye jamii? Yaani kikikosewa au namna gani? Yaani unajisikia cha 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 cha. Yaani mimi, yani hapa, yani katika vitu ambavyo sipendi hapa kanisani. Yaani ni hivi vitoto vikiwa vinapiga piga makelele, sisi tumetulia. Huenda wewe ndio kusudi lako wewe kusaidia hawa watoto wakae kimya. Mbona sisi wengine hatuoni kero, tunaona sawa tu.
Amen.
Haleluya. Ni kitu gani kinakukera katika jamii? Je, ni hao ombaomba mtaani kwamba walivyokakaa, yani mimi naona vibaya, najisikia yani nikiwaona natoka nimejisikia vibaya tu. Huenda ndio kusudi lako kwamba uwasaidie hao wakae sawa, kwa sababu wengine tukipita pale hata tunasahau kwamba hapa palikuwa na naomba omba hapa.
Amen.
Haleluya. Ewe ni kitu gani kinakukera katika jamii? Je, ni watoto wa mitaani? Je, ni nini hasa kinakukera? Hapo huenda ndio kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Je, ni mahali pakiwa pachafu kidogo, yani wewe umepanic. Kwa nini mmeweka sukari mezani? Sukari itakaje mezani? Watu wanakushangaa kwamba sasa tunakunywa chai. Yaani, you see? Haleluya.
Amen.
Huenda hapo kukawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa kusudi la Mungu kwenye maisha yako pia linajieleza kwa kutumia kero, kitu kinachokukera. Hapo huenda pakawa pana kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Lakini pia watu walio karibu wanaweza wakajua kwamba jamaa huyu ikitokea jambo fulani tu, hapo atachafuka. Hicho kinachokuchafua huenda ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini swali lingine ambalo linaweza kukusaidia ni kwamba kama ungekuwa na uhitaji wote, usiwe na hitaji ya hela, sijui nini, kila kitu chako kipo, ungefanya kazi gani? Ungechagua kwa mwandishi wa habari? Ungechagua kufanya nini? Yaani kama kila kitu kingekaa sawa. Kwa sababu huko ulikoenda huenda uliambiwa kwamba maisha magumu, ukakimbilia huko. Sasa kwa mfano yasingekuwa magumu, ni kitu gani upo tayari kukifanya bure hata bila kuna nini kulipwa? Ni kazi gani upo tayari kuifanya bure kabisa? Unajisikia safi tu, hata wenzi wanalalamika mshahara mdogo, si unaona ni sawa mdogo, lakini fresh tu. Yaani ni kitu gani ambacho upo tayari kukifanya kwa staili hiyo? Huenda hapa kukawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yes, lakini pia kumuuliza Roho Mtakatifu. Japokuwa zote hizo ni sauti za Roho Mtakatifu, lakini pia unaweza ukamwendea Roho Mtakatifu moja kwa moja na ukamuuliza.
Haleluya.
Amen, amen.
Katika Wakorintho wa kwanza, ngoja nisome hiyo. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kumuuliza Roho Mtakatifu. Biblia inasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, hayo ndiyo mambo ambayo Mungu aliwaandalia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hujawahi kuyaona, mengine hujawahi hata kuyasikia wala hujawahi kuyawaza moyoni mwako, lakini ndio kusudi la Mungu katika maisha yako. Utalijuaje sasa? Biblia inasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana siri ya nini hasa kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa swala zuri zaidi ni kwenda na kumuuliza kwamba Roho Mtakatifu, mimi nifanyeje? Shida watu wengi wanaomba, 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 wanaomba pa, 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 kama mashine ya kusaga imefunguliwa. Akimaliza amen, anabeba begi huyo. Sasa si umsikilize naye aongee sasa. Nyie urafiki wenu ukoje? Mbona anaongea mmoja tu?
Amen.
Haleluya. Lakini busara, ukishamaliza tulia, umsikilize naye anaongea nini sasa.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nimeona watu wengi hawana hicho kipengele. Wao ni pa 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 pa, kama vile kafunga bomba, maji ya Dawasco yamekatika. Ta, mwisho anaondoka. Kwa namna hiyo huwezi kumsikia Roho Mtakatifu wakati anaongea. Haleluya.
Amen.
Ya, kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa umsikie Roho Mtakatifu akiwa anaongea kwa kutulia. Haleluya.
Amen.
Lakini pia Roho Mtakatifu ana njia nyingine za kuongea. Ana njia ya ndoto. Okay, nayo ni sauti ya Roho Mtakatifu, anaweza kana anaongea nawe kwa njia ya ndoto. Na niseme hivi, kama una ndoto ambayo inajirudia rudia kwenye maisha yako, huenda ni ndoto ambayo inazungumzia kusudi la Mungu kwako. Haleluya.
Amen.
Katika Ayubu 33 mstari wa 14 Biblia inasema Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Kwa ndoto. Umeona, na kwa maono Mungu anaongea. Kwa hiyo unawezekana kuna kitu ambacho Mungu amekuwa akiongea mara kwa mara, na unasema hii ndoto kwa nini inanisumbua? Kwa nini inajirudia? Huenda Mungu anazidi kuongea na wewe kuhusiana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa sababu umeliacha. Haleluya. Na usiku wa leo nitataka kama una ndoto yote ambayo inajirudia rudia, upige simu hapa studio, nitakusaidia tafsiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Kwa nini? Kwanza wengi wanazitafsiri ndoto isivyo. Ni hivi, Mwanzo sura ya 40 mstari wa 8 hatutasoma, lakini Yusufu alijibu swali akawaambia wale watu wawili walioota ndoto kwamba kazi ya kutafsiri ndoto ni kazi ya Mungu.
Yes.
Jamani, kazi ya kutafsiri ndoto ni nani?
Kazi ya Mungu.
Ni ya Mungu. Usijaribu kutumia akili kutafsiri ndoto kwamba ukiona simba manake ni Yesu, maana Yesu ndio simba wa Yuda. Alafu ukiona hiki utatupoteza. Haleluya.
Amen.
Ni kazi ya Mungu kutafsiri ndoto, sio kazi ya kibinadamu. Ni kazi ambayo lazima pia umtegemee Roho Mtakatifu mwenyewe tena aivunje vunje ile lugha. Haleluya.
Amen.
Walikuta siku moja tu kidole kimeandika mene mene tekeli na pelesi. Hakuna mwenye akili aliyeweza kuitafsiri. Wakasema yuko mtu ambaye roho ya miungu mitakatifu inakaa ndani yake, huyo anaweza kumuonesha mfalme haya maneno yanamaanisha nini. Kwa hiyo tusichukulie kirahisi mafumbo ya Roho Mtakatifu. Naona watu wengi wanachukulia kirahisi na yanawaumiza wengine. Haleluya.
Amen.
Yes. Na kumbuka hivi juzi kati alinipigia simu dada moja. Akawa anasema ana ndoto ambayo inajirudia na inamsumbua. Ndoto gani? Akasema yeye anaota anapita jalalani, na pale jalalani anaona vitu kama almasi, madini madini hivi. Lakini akitaka kwenda kuyachukua anaona kinyaa kwamba lakini jalala chafu mno. Basi anaahirisha. Kesho tena ndoto inajirudia. Baadaye ikawa inamsumbua hiyo ndoto. So akawa anaomba tafsiri yake. Nikamwambia hivi, wewe ni mwimbaji. Ila uimbaji umechukulia kwamba ya nini, unaendelea busy na mambo yako mengine. Umeona kwamba uimbaji hauwezi kunifanyia chochote, hauwezi kunifanikisha, hauwezi, kwa nini? Unauacha. Na hiyo ndio tafsiri ya hiyo ndoto. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna namna gani ya akili ya kawaida ambayo inaweza ikatafsiri ndoto kutoka kwenye majalala kuja uimbaji? Lazima tukubali kwamba tafsiri ya ndoto ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tumtegemee Roho Mtakatifu katika kutafsiri ndoto. Na niseme tu Mungu amenipa hicho kipawa. Kwa hiyo piga simu hapa studio, nitakutafsiria ndoto yako kama hii inaongelea kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Kama ndoto yako imekuwa ikijirudia inakusumbua, au nyingine iliwahi ota mara moja tu lakini haitoki kwenye memory inakusumbua, japokuwa watu wanakutafsiria wanasema ni hivi, lakini bado roho yako haijalizika. Pia huenda ikawa inaongelea kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu ametoa kalama ambayo inaitwa neno la hekima. Neno la hekima pia ni kalama ambayo inaongelea mapenzi ya Mungu katika maisha yako wewe ni nini. Kwa hiyo ni eneo zuri pia la kwako. Haleluya. Basi bila kupoteza muda nitake wasikilizaji wetu kama watakuwa na maswali au namna mbalimbali ya kuchangia au wana ndoto kama hizo ambazo watahitaji zisaidiwe kwa kutafsiri, wanaweza kupiga simu dada ukawatajia, alafu tukaendelea.
Amen. Unaweza kufanya hivyo msikilizaji kwa 0742 0742 993 123, 0742 993 123. Unao nafasi ya kupiga simu yako, alafu mtumishi wa Mungu akasema na wewe hapa. Kama umefuatilia mafundisho vizuri, basi karibu sana uweze kumsikiliza mtumishi wa Mungu na kile ambacho natamani kufahamu kutoka kwake. Kwenye line, hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Punguza sauti ya redio, punguza sauti ya redio tafadhali.
Amina, ulikuwa unaongea na Ernest Kimario.
Ernest Kimario, karibu sana mtumishi wa Mungu anakusikiliza.
Nilikuwa nina ndoto mmoja na msumbua kwenye maisha yangu.
Yes.
Niliota ndoto ya nyoka, yaani kuna nyoka wa kijani na kuwa namuota mara nyingi na namuota akiwa maeneo ya kwetu, na kipindi nilikuwa naota namkimbiza. Sasa hivi mwaka huu nimemuota yule nyoka ni mkubwa sana, kwa hiyo kwa pale kwetu anakuwa kama anatembea, alafu tulikuwa tunajificha kwa kumuogopa nyoka wa kijani. Na kipindi nimemuota namuua, lakini namuota lakini changu hiyo.
Okay. Aya, asante. Nafikiri atakutafsiria, lakini nipokee simu ya rafiki wa pili. Hello. Okay. Haya, rafiki, hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Tunazungumza na Zilipa kutoka Tegeta.
Ehe, karibu sana mtumishi wa Mungu anakusikiliza kutoka Tegeta.
Kuna ndoto inanisumbuaga, yaani niko shuleni nasoma au niko na marafiki zangu ambao nimesoma nao shuleni, yaani hiyo ndoto inanisumbua kila siku inajirudia.
Oh, asante sana. Haya, subiri mtumishi wa Mungu atapata fursa ya kutafsiri hiyo. Haya, rafiki watatu, alafu mtumishi wa Mungu atasema. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Sora kutoka Madale.
Oh, karibu sana.
Asante, mimi na ndoto ya huwa naota kila siku yaani napigana na mtu, yaani napigana, lakini kwenye hiyo vita nashinda. Sasa sielewi ni kitu gani.
Yaani wewe ndio unashindwa.
Nashinda.
Ah, unamshinda huyo unayepigana naye. Kwa sura, kwa sura unamuona, unamfahamu ama umjui?
Eh, Yaani simjui.
Oh, haya, asante. Sikiliza vizuri mtumishi wa Mungu atakavyosema na wewe. Haya, ili network isije ikakata, au watatu wanatosha kwanza.
Nafikiri Kweli.
Ehe, karibu.
Niseme hivi, yule wa kwanza alisema anaona nyoka wa kijani.
Na anapigana naye wakati mwingine.
Okay. Sasa kwanza ni kwamba anyway, nitaka tuzungumze juu ya kusudi la Mungu. Hata hiyo pia nalo hili ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo tuende nalo. Anaonekana kwamba pale kwao kuna what? Kuliwahi kuwa na madhabahu nyumbani pao. Umeona? Kuliwahi kuwa na madhabahu. Sasa hajapata maelekezo ya Roho Mtakatifu jinsi ya kuishughulikia ile madhabahu. Anaishughulikia tu kwa kawaida. Tunavunja roho, tunaharibu roho, tunafanyaje? No, no, no.
Haleluya. Ndio maana nimesema hizi ni kazi za Roho Mtakatifu.
Amen. Mm-hmm.
Roho Mtakatifu anatakiwa atoe exact maelekezo kwamba kanyaga hapa, kanyaga pale, kanyaga pale.
Mm. Na anasema huyo nyoka wakati mwingine anapambana naye lakini hafi. Anamuua lakini hafi.
Ehe, ni kwa sababu hajapata exact.
Mm. Okay.
Umeona? You see,
Ah, ndio ile anapambana kama ulivyosema lakini hafi.
hawezi kumuua kwa sababu anapiga kwenye mkia, kwenye chu.
Mm. Mm.
Sasa nyoka anatakiwa upigwe kichwa lungu moja tu.
Mm.
Amen.
Umemaliza kazi, unaondoka, anabaki analukaluka mwenyewe hapo, unakuwa nimemaliza. Lakini ukipiga kwingine huko. Kwa hiyo anachohitaji yeye ni kwamba nifanye nini ili nikipiga hilo lungu moja tu.
Mm.
Na mimi naomba nitafute nje ya mic.
Okay. Haya, kwa sababu pia si utatoa nambari ya simu.
Nitafute nje, nitamwambia.
Haya, tunakuja rafiki wa pili.
Okay, alisema okay, sasa huyu alisema anaenda shule, anaota yupo shule, yupo na marafiki zake.
Yes, rafiki wa pili. Eh, eh, eh.
Huyu hapa juhudi zake katika maisha hazifui dafu kumtoa katika hali aliyonayo.
Mhm.
Ndicho ninachomaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo anahitaji msaada wa Mungu kimsingi. Ila juhudi zake hazifui dafu.
Mhm.
Kama angekuwa anaongea hapa angekwambia kwamba kwa kweli juhudi zangu zote ninazozifanya katika maisha yangu hazinikomboi.
Mambo mm.
Nikifanya kile, yani basi tu najikuta niko pale pale. Kwa hiyo inazungumzia mark time.
Mm.
Amen.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ndio maana anaonekana wakati wote mambo yanakuwa namna hiyo. Ehe, watatu.
Yes. Aliongelea nini vile?
Watatu aliongea kuwa anaota anapigana na kila muda anaota yeye ndo anashinda hiyo vita.
Mm.
Okay.
Akipiga anamshinda, akipigana na kwanza anamshinda, hivyo hivyo na inajirudia mara nyingi.
Sasa anyway, japokuwa naona anashinda lakini hashindi.
Mm. Okay.
Yes, kushinda ni kumharibu adui asiinuke tena.
Okay.
Amen.
Yes. Kwa hiyo huyo hashindi. Naye vile vile anahitaji mbinu sasa ya kuangamiza. Unajua Mungu alimtuma Sauli akasema angamiza nyoka, ng'ombe, sungula, mtoto.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ushindi.
Mm. Okay.
Ukiacha sungula na nini wewe bado, kwa sababu hiyo vitainuka na vitakuwa mwiba kwako tena. Kwa hiyo bado pia naye anahitaji nguvu zaidi.
Okay. Nafikiri hili watu wengi sana wanahitaji msaada. Simu ni nyingi sana mno, lakini tukiangalia muda na wenyewe sio rafiki.
Okay. Umekwisha.
Kwa hiyo unaona nafasi mtumishi wa Mungu ya kuweza kuzungumza na hawa watu kwa nambari yako ya simu. Hii ni ya studio. Kwa hiyo msikilizaji, tega sikio kwa makini kabisa, mtumishi wa Mungu akikamilisha hapa, basi utapiga simu na atakusaidia.
Hallelujah.
Atahitaji nambari ya simu hapa vizuri kwa utaratibu, ili aweze kuwasiliana na wewe wakati akimaliza hapa studio. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tuhitimishe, alafu utakwenda kumaliza kazi hii vizuri sana mara baada ya kutoka hapa.
Hallelujah.
Amen.
Tunaitwa wana wa Mungu.
Mm.
Tunapatikana Tegeta, Wazo, kuna kituo kinaitwa Bwawani.
Mm. Mm-hmm.
Tuko pale kwa maelezo zaidi kwa vitu ambavyo vitahitaji muda mrefu zaidi.
Ndio. Ndio.
Yes. Lakini pia Jumatano tunafanya ibada ya maombi na maombezi. Umeona kama wengi wana hivyo ni vita vita.
Mm.
Shetani anajaribu kuwarudisha nyuma na kufanyaje. Anyway, niseme kwamba shetani is a done deal.
Mm-hmm.
Shetani ni kesi iliyoisha.
Oh yeah.
Sio kitu kikubwa hivyo kama ambavyo wanawatishia kwenye ndoto.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Jumatano nakuwa na mafundisho ambayo yanazungumza imani na jinsi na uongo wa shetani na jinsi ya kumdhibiti kirahisi sana.
Mm-hmm.
Amen. Kwa hiyo Jumatano kuanzia saa 10 fika pale.
Amen.
Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 3 tunakuwa nafanya maombezi pia. Lakini saa 3 mpaka saa 6 ni ibada. Lakini ukiwahi asubuhi tunafanya maombezi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawakupata nafasi, lakini Jumapili nafanya maombezi.
Okay. Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Yeah. Namba ya simu nipigie kwa 07
07 68.
68
Fuatilia msikilizaji vizuri. Ehe, twende.
150
150 221.
221.
Rudia tena.
07
07 68 150 221.
68 150 221.
Hiyo ndio nambari ambayo unatakiwa kuhakikisha kwamba unawasiliana na mtumishi wa Mungu, halafu mambo yatakuwa sawa hapo wakati huu akiwa anakamilisha muda wake studio. Karibu sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Ukisahau mambo yote, kumbuka tu kwamba ili uweze kuishi maisha ya furaha, maisha yenye utoshelevu, Utatakiwa ulijue kusudi la Mungu katika maisha yako ni lipi. Kwa hiyo fanya juhudi zako juu ya chini ujue kusudi la Mungu katika maisha yako ni lipi. Naitwa Nabii Great ama Simiton Ndimbwa. Napatikana pia katika mitandao ya kijamii YouTube Nabii Great unanipata. Facebook natumia Simiton Ndimbwa Ministries unanipata. Amina. Mungu akubariki, karibu sana.
Haya, unaweza kuirudia nambari ya simu?
0768
0768, ishike vizuri msikilizaji, ehe.
150
150 221.
221.
Kwa hiyo hiyo ndio nambari ya simu ya mtumishi wa Mungu. Akishatoka hapa studio, basi mtawasiliana vizuri, akusaidie namna ya kuvuka hapo. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, asante kwa kuja.
Amina, barikiwe pia.
Amen. Lakini pia karibu kwa wakati mwingine kwa mafundisho haya mazuri.
Asante sana.
Amen.